Na ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na ulikuwa na ukaribu kiasi gani na marehemu?
Mimi naitwa Sharifa Abdalla Makwilo. Ukaribu wangu na marehemu ni mamangu, ni mke wa babangu.
Unamaanisha kwamba wewe na Chidi Benz ni mtu na mdogo wake,
Ya, yule ni mdogo wangu.
na mmezaliwa wangapi na marehemu mama yenu?
Kwa huku kwa mama wao wako wawili, lakini kwa baba tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Nikisema wengi ni wengi, yani kama 7, 8 hivi.
Okay. Hivi taarifa yenyewe ya msiba ilikukuta ukiwa wapi, au ulikuwa hapa nyumbani ukimuuguza mama?
Ndio. Hapana, nilikuta niko kazini kwa sababu alikuwa hayuko serious sana.
Na ni kitu gani haswa ambacho kilikuwa kikimsumbua mama na kimemsumbua kwa muda gani, kwa jinsi ambavyo unafahamu wewe kama mtoto,
Mama mimi nahisi tu alikuwa tu ni malaria ndio ilimwanza, kaja kifua, kichwa akawa kidogo na pressure. Akawa kidogo hazimwachia achia hapo, lakini sio serious kihivyo.
na ni muda gani tangia aanze kuugua maradhi haya?
Ameumwa sio muda sana. Hata umauti ulivyomkuta hakuwa serious sana pia.
Natamani kufahamu jinsi ambavyo enzi za uhai wake bi mkubwa mlivyokuwa mkiishi naye, alikuwa ni mtu wa namna gani na unamkumbuka kwa kitu gani wewe kama mtoto,
Mama alikuwa ni mtu wa upendo sana, kwa sababu hata alivyokuwa yuko na baba ni kwamba alikuwa anatulea sisi kwa upendo, alitufanya kama sisi ni watoto wake kabisa. Yani kiufupi alikuwa anatupenda, anatulea wote kwa usawa mmoja.
na mpaka umauti unakuja kumpata mama alikuwa bado yuko na baba yenu au nini kilikuwa kinaendelea kwenye familia?
Hapana, hakuwa naye, walikuwa ishaachana muda kidogo.
Lakini taarifa ya kuumwa baba alikuwa amepata, na shawahi kuja labda kumtembelea, kumtakia heri, kwa sababu ni mzazi mwenzie, ni mtu ambaye wameishi naye, japo wanasema vikombe huwa vinagongana kwenye makabati.
Alishakujaga, lakini sio kwamba alikuwa anaumwa. Alikujaga hapa akakaa kama mwezi akarudi Tanga. Lakini hata yeye sasa hivi alikuwa anaumwa na taifa ya msiba imemkuta anaumwa. Ila mpaka sasa hivi ninavyoongea ameshafika na ni Mbezi anakuja huko.
Natamani kufahamu kitu kimoja.
Ndio.
Bi mkubwa tunafahamu kwamba alikuwa na mapenzi mazito sana na mtoto wake Chidi Benz ambaye ni mwanamuziki.
Sana sana sana.
Kipindi ambapo Chidi Benz anapitia magumu, ameingia kwenye kundi ambalo lilimchanganya kidogo kwenye afya yake, lakini bi mkubwa alikuwepo naye. Bi mkubwa alikuwa anamchukuliaje Chidi Benz?
Alikuwa anamchukulia tu kama ni changamoto tu za vijana, lakini haikuweza kumwasili sana, japo iliasi lakini sio sana, sababu tulikuwa anamhendo kama mtoto wake kipenzi, na kwa kweli alikuwa anampenda sana. Na Rashidi alikuwa anampenda sana mama yake.
Kuna moja ya interview nimemsikia Rashidi jana kwenye msiba hapa akisema kwamba wakati kipindi kile ameingia kwenye madawa alikuwa anakuja anamsumbua mama yake, muda mwingine anaweza akamdanganya chochote ili mama aondoke, japo achukue chochote apate pesa ili aende kufanya mambo yake. Na bi mkubwa alipokuwa akifanyiwa hivyo na Rashidi kipindi hicho cha nyuma ambapo Chidi alikuwa akifanya hivyo, bi mkubwa alikuwa anasemaje akiona kitu chake kimepungua na akajua kwamba aliyokichukua ni Chidi Benz?
Yeye alikuwa anajua tu ni kutokana labda na uhitaji wa kitu alichokuwa anahitaji, lakini hakuchukulia kwamba labda amechukua kwa nia ya kuiba. Hapana, yeye alikuwa tu anajua ni changamoto za hali aliyokuwa nayo yeye kipindi kile.
Ulikuwa ukipata nafasi ya kukaa na kuzungumza naye, ukizungumza naye akizungumzia mafanikio ya mtoto wake kwa kuwa mwanamuziki na ni star mkubwa na nyimbo zake zinapendwa na watu wengi, mama alikuwa anapenda kuzungumza stori gani za mwanaye Chidi Benz?
Alikuwa anasema kwamba Rashidi ana kipaji. Rashidi tuseme ni mwimbaji ambaye ana power. Kwa hiyo sana yeye pia ilikuwa anamuombea kwamba apate kukaa sawa ili arudi katika muziki. Na alikuwa anakimuombea sana.
Siku ambayo Chidi Benz amepelekwa soba na kukaa huko kwa muda mrefu, mama nyuma huku nyumbani mkiwa akizungumza naye, labda mazungumzo yake yalikuwaje kuhusiana na mtoto wake kwenda soba, na ingewezekana kwamba angekuja kuachana na masuala kabisa ya kuvuta madawa, bi mkubwa alikuwa anasemaje?
Ndio. Ndio.
Mimi nilichomsikia sana sana ilikuwa ni kumwombea tu dua. Ni kumwombea tu dua, Mwenyezi Mungu amsaidie alikave arudi katika mstari kama alivyokuwa mwanzo. Na tunashukuru sasa hivi amekaa sawa.
Tumeona ukubwa wa Chidi Benz baada ya kurudi kutoka soba, afya yake kuimarika, kurudi kama zamani. Bi mkubwa siku ya kwanza anamuona Chidi Benz amerudi na anamuona akiperform kwenye mashow makubwa. Kwa mfano tulimuona kwenye show za campaign ambapo alichaguliwa kwenda kuperform Chidi Benz kwenye show mbalimbali. Bi mkubwa alikuwa anasemaje baada ya kumuona mwanae amerudi na afya yake ni kubwa, kwa maana afya imeimarika kama mwanzo?
Kiukweli alifurahi sana. Alifurahi sana na alimshukuru Mungu kwa kumuona amekaa sawa, na familia yote kwa ujumla pia tulishukuru sana.
Kitu gani kama dada ambacho unakikumbuka au unaweza kutusimulia kile ambacho bi mkubwa alikuwa akiishi maisha yake hapa nyumbani? Alikuwa ni mwanamke wa namna gani? Alikuwa ni mama wa namna gani kwako wewe na familia pia?
Kwanza mama alikuwa ni mwanamke mpambanaji. Ni mpambanaji sana, na alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli hana ile roho ya kuficha, yani kwamba ni mtu ambaye akipata ni mtu wa kushirikiana na wenzie.
Kile ambacho unakijua wewe unatamani leo ukiseme.
Mimi sina cha zaidi ya kusema kwamba kama vile nilivyosema kwamba ni mtu ambaye hata kama sisi tulikuwa tuna dada yetu sasa hivi ni marehemu, alikuwa na harusi yake, alibeba kama yeye, alisimamia kila kitu, na mpaka dadangu mimi alipata mume pale na harusi kafanyika pale kwa mkuu wa mkoa. Yani alibeba ile sherehe kama ni ya kwake yeye. Kwa hiyo na sisi wote tulishukuru sana, tukafurahi, na mpaka ile pengo haliwezi kufutika tena. Kila mtu akikumbuka anakumbuka lile swala alilolifanya kwenye harusi ya dada yetu Fatuma.
Unajua kila binadamu au kila familia kuna icon wa familia. Kwenye familia yenu ukitaja jina kubwa linatajwa Chidi Benz, kwa maana ni mwanamuziki ambaye anafahamika Tanzania na East Africa na Afrika kwa ujumla sasa hivi.
Ndio.
Mkikaa nyumbani kwa mnazungumza mafanikio ya Chidi Benz kipindi kile mama yuko mzima na afya yake, mkiwa mnamzungumza Chidi Benz, mlikuwa mnapiga stori gani sana ambazo bi mkubwa alikuwa akifurahi kusikia jina la mtoto wake lilikuwa limepaa, akifurahi kusikia kwamba familia ina mmoja kati ya mastaa ambao wanatajwa Tanzania kwa ukubwa wao tangia waingie kwenye game?
Mimi nasema kwa kweli kwamba Rashidi bwana ni mwimbaji kama vile nilivyosema, ana power, ni mwimbaji mzuri, na akiimba sisi wote ile sauti yake ilikuwa ikituvutia sana, na sisi wenyewe tunajisikia vizuri kuona kwamba ndugu yetu yupo katika tasnia hii na anafanya vizuri, na akiimba kwa kweli sauti yake inavutia kwa watu wengi sana.
Na ni wimbo gani ambao alikuwa anaupenda marehemu mama yake Chidi Benz?
Dar es Salaam Stand Up.
Alikuwa akiuimba au akiusikiliza zaidi?
Alikuwa akiuimba pia na akiusikiliza pia, na wote tulikuwa tunausikiliza.
Na mtoto wake anapokuwa anatokea akimwona mama anaimba, ilikuwa mama kwa maana ya marehemu anakuwa kwenye hali gani?
Rashidi kwanza, yani labda wengi wasipomjua, Rashidi ni mtu wa matani sana, masiara siara sana, yani comedy sana. Kwa hiyo hata vile akiingia ndani unamkuta tu anamzingua zingua mama pale, anamtania tania, basi unajikuta watu wote tunacheka, tunafurahi. Kwa hiyo yani yuko hivyo.
We ni dada, utakuwa una siri nyingi sana. Wakati Rashidi amerudi kutoka soba, yuko strong, anaanza sasa kufanya kazi zake, na tayari tunaona Chidi Benz akiwa kwenye usafi wa hali ya juu, yani ile appearance yake imekuwa kama ya mwanzo, kwa maana muonekano na vitu kama hivyo. Akiwa yuko hapa nyumbani, akiwa anazungumza na nyinyi dada zake na ndugu zake, alitamani kufanya kitu gani kikubwa kwa ajili ya mama yake, kwa maana ya mauzi mengi ambayo alishawahi kumfanyia huko before? Akasema sasa nimerudi kwenye muziki na nimerudi na riziki, kwa maana nimepata show nyingi. Alitamani kumfanyia nini mama yake, lakini umauti ndio umekuja kukatisha ndoto za Rashidi.
Hilo mimi niseme no comment, kwa sababu hiyo ni siri yake mwenyewe alichokuwa anakipanga, kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba kumsemea moyo wake kwamba alikuwa anawaza kufanya nini, sababu yeye ilikuwa ni siri yake yeye mwenyewe, kwa sababu sisi hawezi kutushirikisha kila kitu kwamba nataka nifanye hichi kwa mama. Ilikuwa mwenyewe kasema ni surprise, basi alipanga iwe surprise, bado hatujajua.
Pole sana kwa msiba. Neno lako kubwa kwa msiba huu, na mnatarajia kumpumzisha saa ngapi mama, na ni makaburi gani?
Asante sana. Hapa walisema tutazika saa 7.
Ndio.
Makaburi ya hapo mtaa wa nyuma hapo Bado sijajua ni makaburi gani sania hapo, au alisema mwenyewe kama hivyo atamzika hapa. Kwa hiyo bado hapo watu hawajachagua vizuri. Lakini.